Karibu sana, tunajifunza mzingo wa pembe tatu. Tumetoka kwenye eneo la pembe tatu. Mzingo kwa namna nyingine tunasema ni mzunguko wa kitu. Ukiwa unakizunguka kitu, na urefu wake unakuwaje, kwamba umeambiwa zunguka kitu fulani, huo ndio mzingo. Lakini pia kwa lugha rahisi, ukiamua kuzunguka umbo husika, pembe tatu ina pande tatu. Ukiamua kuanzia kwenye sehemu ya kwanza kuzunguka kwenda sehemu nyingine, itakuwa umetembea umbali gani? Hiyo ndio tunasema umetafuta mzingo. Na ili upate mzingo wa pembe tatu, kanuni ni upande wa kwanza kujumlisha upande wa pili kujumlisha upande wa tatu. Tukumbuke kwamba pembe tatu ina pande tatu. Hatuzidishi pande mara tatu kwa sababu sio nyakati zote pande zote zinakuwa sawa. Kwa hiyo ni upande wa kwanza kujumlisha upande wa pili kujumlisha upande wa tatu. Huo ndio mzingo wa pembe tatu. Tuangalie huko mbele mifano zaidi, naamini tutaelewa. Asante sana. Karibu katika mfano wa kwanza, tunatafuta mzingo wa pembe tatu. Hatua zipishane na kutafuta eneo. Hatua kwenye maumbo, huo unatafuta pembe tatu, huo unatafuta duara, huo unatafuta mstatili, mraba, trapeza, msambamba na kadhalika. Na hatua za kufanya maumbo zinafanana. Kama umepewa kwa njia ya maelezo, chora umbo, weka herufi, andika vipimo. Kama umbo lipo umechora, anza kuandika kanuni, chukua taarifa, ndipo ufanye swali lako. Jizoeshe hivyo, ndio utaratibu mzuri wa kufanya maswali ya maumbo. Tumeambiwa tutafute mzingo wa pembe tatu ifuatayo. Hatua ya kwanza ni kuandika kanuni. Pembe tatu mzingo ni sawa sawa na upande wa kwanza kujumlisha upande wa pili kujumlisha upande wa tatu. Najua utakuwa unajiuliza upande wa kwanza ni upi, wa pili ni upi, wa tatu ni upi. Ni wewe ndio utakayeamua kwamba hapa na hapa upande wa kwanza. Hata kama darasa zima mkipishana, kila mtu upande wa kwanza akawa ameandika kwake wake, maana yake sio kosa. Cha msingi pande zote tatu ziwe zimejumlishwa. Kwa hiyo upande wa kwanza, upande wa pili, upande wa tatu. Ni wewe tu utakavyokuwa umeamua. Mwingine anaweza kusema upande wa kwanza ni DC, upande wa pili ni CA, upande wa tatu ni AD. Mwingine anaweza akasema hapana, mimi upande wa kwanza ni DA, upande wa pili ni AC, upande wa tatu ni DC. Kwa hiyo ni kila mtu na maamuzi yake, hiyo isikupe shida. Baada ya hapo tunachukua taarifa. Mimi kwa utaratibu mimi nilivyofanya, upande wa kwanza nimechukua ni DAD. Upande wa pili ambapo ni sentimita 60 nimechukua DC 140, na upande wa tatu nimechukua AC sentimita 17. Kwa hiyo mimi nimeanza kwenye eneo hili hapa hapa, nimekuja hapa, nimekuja hapa. Sio lazima iwe hivyo, lakini pande zote tatu ziwe zimehusika. Hapa hii 40 unaweza kujiuliza kwa nini hatujachukua? Hiki ni kimo cha pembe tatu, sio pande za pembe tatu. Kuna baadhi ya maumbo kimo ni sehemu ya pande za pembe tatu, ila kwa mujibu wa umbo lilivyo hiki ni kimo, na ndio maana hata mstari wake umechorwa kwa doti. Hata ungekuwa umechorwa hapo katikati, maana yake tungechukua umbo la nje. Hii ni sehemu ya ndani iliyoonyeshwa kwa ndani, kwa hiyo haihusiki na pembe tatu. Asante sana, tuendelee na swali letu. Kanuni nasema ni sawasawa na upande wa kwanza kujumlisha upande wa pili kujumlisha upande wa tatu. Upande wa kwanza tumesema sentimita 60, kwa hiyo itakuwa sawasawa na sentimita 60 kujumlisha upande wa pili tumesema sentimita 140 kujumlisha upande wa tatu sentimita 17. Kwa hiyo ukichukua 60 kujumlisha 140 unapata 200. Ukijumlisha na 17 unapata 217. Kwa hiyo mzingo ni sawasawa na sentimita 217, na mzingo hauwi sentimita za eneo. Kwa hiyo hivyo hivyo sentimita 217. Asante sana, tuendelee kwenye mfano unaofuata. Okay, tuko kwenye mfano wa pili wa kutafuta mzingo wa pembe tatu na tumepewa umbo, kwa hiyo tutafikia kwenye hatua ya tatu, hatua ya nne kuandika kanuni. Mzingo sawa sawa na upande wa kwanza kujumlisha upande wa pili kujumlisha upande wa tatu. Ni rahisi sana. Upande wa kwanza ni upi? Ni ule ambao unauchagua wewe, lakini cha msingi pande zisijirudie, wewe zunguka kwenye pande zote tatu. Kwa mimi nachukua taarifa, upande wa kwanza ni MP, ndio upande wangu wa kwanza. Upande wa pili ni PG, upande wa kwanza una sentimita 22, upande wa pili una sentimita 48. Upande wa tatu ni MG, sentimita 22. Ni muhimu kuchukua taarifa kwa sababu kuna baadhi ya taarifa kwenye umbo lako hazihusiki na hesabu yako. Kwa hiyo hapo sasa umegundua kwamba 16 sitakiwi kuijumlisha kwenye umbo langu. Kwa nini? Kwa sababu kile ni kimo, na kwa mujibu wa umbo letu lilivyo, pande ni zile zilizochorwa kwa mistari ya kukoza. Ile sehemu iliyochorwa kwa mstari wa Doti maana yake inaonyesha tu kimo cha pembe tatu ambapo ipo katikati ile ya pembe tatu. Kwa hiyo sio pande za pembe tatu. Tunaingiza taarifa zetu kwenye kanuni. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na upande wa kwanza ambaye sentimita 22, tujumlishe upande wa pili sentimita 48, tujumlishe upande wa tatu sentimita 22. Kwa hiyo ukichukua sentimita 22 ukajumlisha sentimita 48 utapata sentimita 70. Ukijumlisha sentimita 22 utapata sentimita 92. Kwa hiyo mzingo wetu kwa umbo hilo ni sentimita 92. Asante sana na naamini itakuwa umeenjoy. Hesabu sio ngumu. Kama kuna mtu alikuwa anakuambia hesabu ngumu, alikudanganya. Mambo ni rahisi. Karibu kwenye mfano wa tatu na mfano wa mwisho. Tumeambiwa tafute eneo la pembe tatu, mzingo wa pembe tatu samani wa umbo hilo, na limeshachorwa. Kwa hiyo sisi tutaandika kanuni mzingo sawa sawa na upande wa kwanza kujumlisha upande wa pili kujumlisha upande wa tatu. Na upande wa kwanza tunaenda kwenye uchukuaji wa taarifa. Kwa kanuni tumeandika, tunaenda kwenye kuchukua taarifa. Upande wa kwanza ni AB kwa mimi, wewe unaweza ukachagua wowote ule. Mimi nimesema sentimita 26. Upande wa pili ni BC sentimita 18. Upande wa tatu ni AC sentimita 38. Kwenye umbo letu sasa kimo ni sehemu ya upande ambayo tumeuchukua ndio upande wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu umechorwa kwenye mistari ya kukoreza. Kwa hiyo hapo sasa tunasema pande zetu tatu zimekamilika. Kwa hiyo tutasema sawa sawa, tunaingiza sasa kanuni yetu kwenye nani, vipimo vyetu kwenye kanuni. Upande wa kwanza ambapo tumesema ni sentimita 26, tunajumlisha upande wa pili ambayo ni sentimita 18, tunajumlisha upande wa tatu ambayo sentimita 38. Kwa hiyo zile taarifa ulizozichukua unaziingiza kwenye kanuni yako. Kwa hiyo ukichukua 26 kujumlisha 18 utapata 44, ukijumlisha 38 utapata 82. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa sentimita za eneo sentimita 82. Huo ndio mzingo wetu wa umbo hilo. Asante sana na nikutakie zoezi njema. Hapo kutakuwa na zoezi hapo chini, kwa hiyo nikutakie mazoezi mema. Asante sana. Fanya zoezi hapo chini kutafuta mzingo wa pembe tatu, swali la kwanza, swali la pili na swali la tatu. Naona vipimo vyake vinaeleweka. Majibu yatakuwepo hapo chini. Asante sana.